Mangoto TV, karibu sana kwenye Mangoto Update. Na leo hii bwana, tupo hapa kwenye masuala ya kimichezo. Update zote za kimichezo tunakupatia hapa ili wewe mtazamaji uweze kuburudika na kufurahika pia, lakini pia kupata habari za kimichezo. Mimi naitwa Nevumba Abubakar, unaweza pia kuniita kiungo mkali kweli kweli, nasimama hapa kwenye masuala ya kimichezo, lakini ni follow kule Instagram, TikTok na Twitter, andika tu Nevu Official, hapo umefanya jambo la msingi sana. Sasa mara baada ya kusikia zile kurupushani za hapa na pale, michuano ya Azam Sports Federation Cup, Young Africans kupata ushindi wa magoli 8 dhidi ya Kurugenzi FC, Simba pia kupata ushindi wa magoli 8 dhidi ya Eagles FC. Kwa Azam pia napo kupata ushindi wa magoli 9. Sasa tunaelekea timu hizi mbili ambazo zimebaki za nchini Tanzania, Yanga na Simba, kuweza kufika michuano hiyo ya kimataifa. Klabu ya Yanga imepangwa kundi D katika draw ya kombe la shirikisho Afrika iliyofanyika leo nchini Misri na timu za TP Mazembe, DRC Congo, US Monastir Tunisia na AC Real Bamako Mali. Mashindano haya yanatarajiwa kutimua vumbi Februari 12 mwakani. Group A yupo USM Alger, Marumo Gallants, Al Akhdar SC, FC Saint Eloi Lupopo. Kundi B ipo ASEC Mimosas, Diables Noirs, Rivers United, DC Motema Pembe. Kundi C yupo Pyramid FC, Asco Dikara, Future FC, Asfa Club. Kundi D yupo TP Mazembe, US Monastir, Yanga na Real Bamako. Huo ni kwa upande wa Yanga, lakini kwa upande wa Simba ambao pia ni wawakilishi hawa vyema kabisa wa ligi ya mabingwa Afrika, kundi A wapo Wydad AC, Petro Atletico, JS Kabylie, AC Vita. Hao ni kwa upande wa kundi A, lakini kwa upande wa kundi B yupo Al Ahly, Mamelodi Sundowns, Al Hilal, Coton Sport. Kwa kundi C yupo Raja Casablanca, Horoya SC, Simba Sports Club na Vipers. Kundi D yupo Esperance, Zamalek, CR Belouizdad na Al Merrikh. Hao ni kwa upande wawakilishi hao wa kimataifa. Kwa hivyo sisi Mangoto TV hatuna budi kuweza kukupa wewe mtazamaji masuala mbalimbali, update mbalimbali zinazohusu masuala ya kimichezo, kiuchumi, kisiasa hapa pote. Haya yote na mengine mengi unayapata hapa kupitia Mangoto TV. Mimi naitwa Nevumba Abubakar.